Obrey Chirwa amwekea tena Ramadhani Yahya Singano katika nafasi kushaingia kwenye 18. Singano amefinya mtu, amefinya mwingine, ameutenga Chirwa! Ni mtu katika moto wake ambaye amenoa upya kisu ambacho amekuwa akiitumia kuchinja timu pinzani. Obrey Chola Chirwa ambaye amefunga bao katika mchezo uliopita wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Rhino Rangers ya Tabora, na leo hii dakika 7 tu zinamtosha kuiandikia bao Azam Football Club na bao Azam Football Club. Ramadhani Yahya Singano alifanya kazi ya ziada ya kuweza kuchambua ngome ya ulinzi ya African Lyon, akamtikisa kwanza Rolland Msonjo na kisha akatengeneza pasi moja maridhawa sana kwa Obrey Chola Chirwa ambaye aliapa kutomwangusha Singano, na akaangalia mahala ambapo Douglas Chisembo kwenda ilikuwa ni mateso pekee na kuiandikia bao la kuongoza Azam Football Club. Jaribu kuweka kona moja ndani kule sasa, Msonjo Roland anamwacha Kutinyu, Msonjo weka mpira moja ndani huko, bao la kusawazisha kwa African Lyon. Mchezo kati ya Lyon na Azam FC haujawahi kuwa mwepesi, na Baraka Jafar mlinzi wa kushoto wa African Lyon anatumia vyema bao ama nafasi iliyotengenezwa na mlinzi mwenzake Rolland Msonjo. 1-1 wenyeji wakiweka bao la kusawazisha. Angalia pasi ile ya Rolland Msonjo ilikwenda kukutana na kichwa cha mlinzi wa kushoto wa African Lyon Baraka Jafar ambaye alijitwika na kujaza mpira ule wavuni. Aliachwa Kutinyu na akaweka majalo safi Rolland Msonjo. Jafar akapiga kichwa ambacho mlinda mlango Raza Kabalora alifanya jitihada zote, lakini jitihada. Wadada weka mpira moja ndani huko, nafasi hey! Mudathir Yahya Abbas, haya sasa ni mazoea. Alifunga kama hivi kule visiwani Zanzibar katika kombe lile la Mapinduzi dhidi ya Simba Sports Club, na anafanya vile vile katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam dhidi ya African Lyon. Mpira mmoja ulipigwa cross na ukachezwa ukamkuta mwenye roho mbaya yake Mudathir Yahya Abbas akapiga fataki lililomshinda mlinda mlango Douglas Chisembo na kutinga wavuni, wakirejesha uongozi wao Azam Football Club dhidi ya African Lyon. Amechoka Douglas Chisembo. Lianga kushautenga ule mpira kwa Bruce Kangwa, yupo ndani Chirwa, yupo ndani Ngoma, nani ataweka ndani? Wameweka wenyewe. Rolland Msonjo baada ya kutengeneza bao la kusawazisha kwa African Lyon kipindi cha kwanza, anaugusa mpira ule na kuujaza wavuni kutokana na pressure ambayo iliwekwa na Bruce Kangwa Ambrose na kuwafanya Azam FC mashabiki wao wacheze na kuimba vizuri. Unaweza ukasema ni kama vile ni wimbi kubwa ambalo linalipiga jahazi la African Lyon, ikiwa ni furaha kwa wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki pamoja na viongozi wa Azam Football Club. Ulijazwa mpira ndani na Bruce Kangwa Ambrose kwa kasi kweli kweli, na wakati anajitahidi kuokoa Rolland Msonjo akajikuta anaugonga na kumimina mwenyewe wavuni. Waarabu wanasema mandhara banafsihi la yabki, anayejipiga mwenyewe hali. Sidhani kama atalia Rolland Msonjo. 1-3.